Basi na Yohana yule aliyekuwa akikaa kifuani mwake Yesu, mwanafunzi yule aliyekuwa anapendwa sana.
Eh, kwa kweli mama.
Kwa mambo alivyoyatoa maisha yake.
Tusemaje sasa?
Amen.
Mawazo machafu yamenitoka, kujichua sasa nimeacha, akili sasa imetulia. Baba nakupenda. Asante Baba, mbarikiwa na mama yangu Salome. Sasa nimetulia, Baba nawapenda. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia.
Tunakuombea.
Basi na Yohana yule aliyekuwa akikaa kifuani mwake Yesu, mwanafunzi yule aliyekuwa anapendwa sana.
Eh, kwa kweli mama.
Kwa mambo alivyoyatoa maisha yake.
Tusemaje sasa?
Amen. Amen. Tumekuona unapendeza, wewe ni mwema, wewe watosha, Bwana waweza, ndivyo ulivyo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, mzazi mwema, tunakupenda Bwana watosha.
Ambalo maandiko yanasema kwa Wayahudi ni upuzi, kwa Wayunani ni kikwazo, lakini kwao waaminio ni Kristo na nguvu yako. Wayahudi hatuko nao huku Afrika na hapa tulipo, wala Wayunani hao. Tupo sisi ambao kwa asili tuliitwa mataifa. Tumepokea maneno yako, tunasafiri kwa hayo, na wakati mwingine safari zenye hatari kubwa. Moja ya safari hizo wanasafiri vijana hawa. Maombi yangu na dua yangu, isiweko wakati wowote ambao watu walijitoa kukuabudu wewe Mungu, ambaye mimi nimejua wewe ndiye Mungu msaada wa kweli. Mungu, nakuomba wasipate hasara ya mioyo yao, ya jitihada zao na ibada zao. Wakati mwingine nimeomba hata maneno magumu sana kwa walionisikia. Nimesema hata watu hawa wasiposhikamana nawe kwa wakati fulani, kokote watakakokwenda, usikasahau moyo na makusudi ya jitihada zao na kusafiri kwao. Usiwasahau kokote watakakoabudu, na hata wakikaa katika mazingira ambayo hawaabudu kabisa, usisahau Mungu, moyo waliokuwa nao katika kusafiri kwao, moyo waliokuwa nao katika kuomba kwao, moyo waliokuwa nao katika jitihada zao za kiibada. Kwa sehemu kubwa wamekuwa na moyo huo kwa kuwa wamesikia ndani yake imo baraka, imo nguvu, umo uwezo, umo utukufu usioweza kupatikana kwa kitu kingine chochote. Dua yangu, ninaomba maneno na matumaini haya yasiwe hewa.
Kafanyike kama si kwa wote, walau kwa wachache, ili ikathibitishe neno lako. Nawaweka kwenye mikono yako, naomba kwa rehema na kwa neema na kwa pendo lako, watangulie, wasimamie, waongoze, kajifunue kwenye maisha yao sawa na mioyo yao na pendo lako na neema yako na rehema zako, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru, amen. Ameumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako. Katika kutembea na kuhangaika kutafuta neno lako, wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa sura kama hii, Malkia wa Kushi ametajwa kwa moja mtu mwenye imani iliyo mfano, kwa sababu ya kusafiri safari ya mbali kwenda kuona hekima ya Sulemani. Mungu wa milele, watu hawa kwa kupapasa wanatumia gharama kubwa kusafiri, wanapapasa watafute neema yako, watafute hatima iliyo na wewe. Mungu mwenye rehema, mimi nakuomba safari zao, kujitoa kwao katika hatima maisha yao, safari hizi zisiwe sehemu ya hasara wanayoweza kuja kupata maishani mwao, isipokuwa zikawe sababu ya faida, hata ambapo, hata wakati watakapokuwa wameshindwa kufanya vizuri. Kayakumbuke maombi haya, ukazikumbuke safari hizi, ukaukumbuke moyo wao, kwa ajili ya jina lako mwenyewe, kwa ajili ya neno lako mwenyewe na utukufu wako wa milele, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa rehema, kaikumbuke taabu hii, kayakumbuke masumbufu haya, kaukumbuke moyo huu, kafanye kitu kwa sababu ya moyo huu tu, moyo huu na ibada hizi, moyo huu na safari hizi, ikawa ibada takatifu kwako. Kabariki maisha ya watu wako kwa safari zao hizi tu, kwa moyo wao huu tu, kafanye jambo kwenye maisha yao. Zaidi ya yote nawaweka kwenye mikono